Tulivyotengenezwa, ulipewa upendeleo mkubwa. Ulipewa uwezo mkubwa kuliko sisi wote. Lakini hii haimaanishi utuamulie cha kufanya.
Ukijaribu kufanya lolote kwa Tukae, nitajua. Na nikijua, nitakuwinda kama simba anavyomuwinda mnyama aliyekula mwanae. Hautopona.
Lakini binadamu wanavyoua wenzetu kutoka 12 hadi 4, huoni kama wanastahili adhabu?
Binadamu wataadhibiwa na Mungu wao siku ikifika. Sisi hatuna mamlaka ya kuingilia hilo.
Tuna mamlaka ya kufanya chochote tunachojisikia kufanya kwenye hii dunia. Ni wewe tu una roho ya huruma, na huruma yako ndio inatufanya tunazidi kuuawa kila siku.
Ay mama mama, uza uza uza.
Kazi yako imefanikiwa. Kilichobaki ni wewe kutimiza ahadi yako.
Vizuri sana Mwandile. Kazi yako itafanyika, wala usiwe na wasiwasi. La muhimu zaidi, nipatie hiyo chupa kwanza.
Asikufa MKE MKE asikufa MKE.
Hapana, siwezi kukupa chupa hadi ukamilishe langu. Nikabidhi kitabu cha kale kitakachonifanya niishi bila masharti.
Kitabu kipo. Kisinge kuwepo nisinge kutaarifu baada ya kufariki kwa Wanda. Kisinge kuwepo nisinge kutaarifu baada ya kifo cha Wanda, kwa sababu hata mimi ningekuwa nipo hatarini.
Kitabu kwanza, kisha mengine yatafuata.
Mwandile, kitabu siko nacho hapa, ila namfahamu mtu ambaye yuko nacho. Na huyo aliye nacho ndiye unayetakiwa kwenda kuonana naye ili akusaidie.
Basi upate chupa ya Wanda mpaka nikaonane na huyo mtu.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo.
Pole sana ndugu yangu. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Wanda tayari ameshakufa. Cha muhimu hapa ni kumshukuru Mungu. Pesa zimerudi na maisha yetu yamesalimika. Kinachotakiwa hapa sisi ni kuishi maisha yetu ya kawaida tu. Mbona usemi kitu? Kakoso. Yaani mimi masaa kibao nahangaika kukuongelesha umenyamaza tu kimya.
Nenda kachukua hizo pesa zilizopo kwenye begi zote na uende ukaanze maisha yako ya amani. Mimi sizihitaji tena hizo pesa.
Sasa kwa nini unipe mimi pesa zako zote? Eh? Wewe si ulisema Wanda ameshakufa?
Na hawezi kurudi tena.
Wanda hajafa. Amewekwa kwenye chupa mbele ya macho yangu. Na anateseka peke yake kwa makosa ambayo niliyafanya mimi.
Lakini unajua ukiendelea kuishi kwa kujilaumu hivyo, hautaishi kwa amani kabisa Kakoso. Jaribu basi kuacha yalopita yamepita ndugu yangu.
Ulishawahi kumpenda mtu kuliko unavyojipenda? Basi huwezi kunielewa hata kama nitatumia siku nzima kuzungumza na wewe. Wanda alinipenda na akaniamini. Nami nilimpenda sana. Tena sana. Moyo wangu hautokuwa na amani baada ya hili.
Sasa utafanyaje? Wewe ulisema yule dada ana nguvu kama za Wanda. Na hujui anapoishi, hujui anapatikana wapi. Na hata mganga mwenyewe hajui anapopatikana yule binti. Sasa tutafanyaje?
Samahani Kakoso, naomba kuzungumza na wewe.
Mwasi, tuzungumze nini mimi na wewe?
Naomba tu nisikilize.
Wewe sema tu, anakusikiliza.
Nataka kuongea na Kakoso peke yake.
Hapana. Unaweza kusema lolote mbele yangu.
Sengo, naomba tupishe nimsikilize.
Kakoso, ina maana bado unamwamini huyu mwanamke?
Sengo, hebu acha unafiki basi. Kwa unataka asiniamini mimi, akuamini wewe tu? Rafiki yake ambaye ulimpangia aibiwe.
Sengo, nimesema tupishe. Si nimekwambia uchukue pesa zote? Shida nini hasa lakini?
Kwanza kabisa naomba unisamee kwa yote niliyoyafanya.
Mwasi, kama kuna lingine la maana liseme. Lakini kama ni hilo, kila ulichokifanya ulifanya kwa kusudia. Ni unafiki na kupotezeana muda.
Pude, mimi naona tuachane hapa. Mimi naelekea hivi.
Sawa. Ila nina ombi.
Ombi gani tena?
Unajua sasa hivi mimi sina pesa kabisa. Pesa ilipotea ghafla tu. Hivyo naomba niazime walau 100,000 tu nianzie maisha. Si unajua mjini hapa bila kianzio utoboi.
Pude bwana, mimi hizi pesa sio za kwangu. Ni mali ya Kakoso. Na kuzitumia bila ruksa yake, unajua vizuri ni hatari gani inaweza kutukuta. Kwa hiyo wewe tulia, kama akitoa ruksa basi nitakupa.
Wewe naye huna lolote.
Kama unaziogopa hizo pesa, mbona umeondoka na hilo begi?
Nimeondoka na begi kwa sababu Kakoso alitaka hivyo. Wewe nenda kapumzike, hebu acha tamaa kwanza binti. Utauponza.
Hivi yule Sengo anajikuta nani hasa? Yaani anajifanya mjanja wa mjini sana kunizidi mimi. Okay. Haiishi mpaka iishi. Pumbavu tu.
Kakoso, una mpango gani sasa?
Naomba nikuulize kwanza kitu. Sengo amekulipa?
Ndio, amelipa.
Na kuhusu kwamba nina mpango gani sasa? Kiukweli bado sijajua. Ila nafikiri ni bora nirudi kijijini kwanza. Nikakaa ili nitulize kichwa.
Sawa, ni jambo zuri. Ila nina swali lingine.
Na kusikiliza.
Dhahabu ulizobaki nazo za Wanda bado unazo au ulimpa yule mwanamke?
Bado zipo. Yaani inamaanisha zipo sehemu nilipozihifadhi. Na hata Mwandile hakuziulizia.
Kama unazo, basi bado ipo nafasi.
Nafasi ipi unaizungumzia?
Hizo dhahabu si mali tu ya kawaida kwa Wanda. Hizo dhahabu ni sehemu ya Wanda.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa akili yangu pamoja na mwili wangu vimechoka na kukata tamaa. Acha nirudi kijijini kwanza.
Sawa, maamuzi ni yako. Lakini kama una ndoto za kumwokoa Wanda, hizo dhahabu ni funguo. Na usije ukasubutu kuziuza au kuzigawa.
Sawa, nimekuelewa.
Hili jambo ni kubwa kuliko yote uliyowahi kufanya. Lakini gharama yake ni hiko kitabu cha kale. Wanda ndio aliyekuwa kiongozi wao. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata chupa yake na kufanya tambiko letu, wale wawili waliobaki watajileta wenyewe. Huyo watatu tukimpa kitabu cha kale hatutoweza kumfanya chochote. Lakini sio tatizo, tutakuwa tumeshinda bado. Tutakuwa tumeshinda pakubwa sana. Sawa. Lumeka Kabili Ndazomeka Lumandeli Vanika.
Unataka nini?
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Sema haraka. Na usipende kuniita kiholela. Mimi sio mtumwa wako.
Sawa. Lakini nina jambo la muhimu sana.
Wewe huwa unafanya kazi na Wanda tu. Imekuwaje leo umekuja kwangu?
Ni kweli.
Lakini hata hili nilokuitia linamhusu huyo huyo Wanda.
Nakusikiliza.
Naamini uliwahi kuambiwa ukimtia mwenzako kwenye chupa utaishi maisha ya kawaida, si ndivyo?
Ulisema una jambo la kuniambia na si kuniuliza. Acha kuzunguka. Sema ulichoniitia.
Samahani, sisi binadamu huwa tunaongea hivyo, ila tafadhali jibu swali langu, ndiyo au hapana?
Ndiyo. Lakini aliyeniambia ni binadamu kama wewe. Pengine alikuwa anaongopa kama kawaida yenu.
Hapana, haja kuongopea, ila hakukwambia kila kitu.
Endelea.
Kumtia mwenzio kwenye chupa hakusaidii kitu, ila hiyo chupa inaweza kutumika kama gharama za kununua kitabu cha kale. Kilichowatengeneza kinaweza kuwabadilisha.
Kitabu hicho kilishaharibiwa na wakoloni.
Hapana, kitabu kipo. Nisingekuwepo mahala hapa.
Unataka nini?
Namtaka Wanda kwenye chupa, nikupatie kitabu.
Nyie viumbe ni wa ajabu sana. Wanda anakuamini, anakutumia na kisha anakupa utajiri. Iweje unataka kumtia kwenye chupa?
Mwandile, unajua mimi na Wanda tulifahamiana vipi? Kipindi nikiwa kijana mdogo sana, kaka yangu alimpenda sana Wanda. Wanda akafa, tukamzika. Lakini kaka yangu akavunja masharti. Wanda akafufuka. Na siku ya 7 baada ya kufufuka kwake, Wanda akarudi, akamuua kaka yangu tena mbele ya macho yangu. Kwa hiyo usione nafanya kazi na Wanda ukadhani nampenda.
Ili hilo lifanikiwe, lazima Wanda afe, apendwe na mwanaume wake, na kisha avunje masharti. Bila kufanya hivyo, sina nguvu ya kumtia Wanda kwenye chupa.
Ndiyo maana niko hapa. Wanda amekufa na mwanamume wake amekuja kuniuzia dhahabu juzi tu hapa. Naamini hatuchelewa kuvunja masharti.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, asiyekufa mama huyo.
Umesema Wanda amefariki?
Ndiyo, na hii ndiyo nafasi yako. Kuna mtu anataka chupa ya Wanda na ndiye anayemiliki kitabu cha kale.
Ni nani huyo mtu?
Hapana Mwandile, siwezi kukwambia.
Stani kwenye hili sengo. Unaweza ukabaki na hizo pesa zote. Acha mimi nirudi shambani.
Asharara. Natamani sana kubaki nazo hizi pesa ndugu yangu, lakini nahofia. Labda uchukue kidogo unikabidhi mwenyewe kwa mikono yako, alafu zitakazobaki uondoke nazo au uzigawe. Ila ukiniachia zote Likatokea jambo lingine, nitakuwa peke yangu kwenye shida.
Hakuna tatizo lolote ambalo linaweza likatokea. Msengo, nishampoteza Wanda.
Lakini yule dada mwingine si yupo? Na mlisema yule si kama Wanda tu.
Sawa, nimekuelewa. Kama una wasiwasi juu ya hilo, nitafanya hivyo.
Sawa. Asante ndugu yangu. Samahani sana kwa yote yaliyotokea kipindi uko hapa nyumbani kwangu. Naomba tusameheane kaka. Ni mambo tu ya kuteleza ya kibinadamu.
Lakini si tumeshalizungumza hilo. Yameshaisha. Achana nalo.
Sawa. Kuna nini? Mbona hivyo?
Unaisikia sauti?
Hapana. Sijasikia sauti yoyote. Labda unawaza tu.
Hapana, si mawazo. Nasikia ile sauti ya nyoka.
We, sauti ya nyoka tena? Ah, haiwezekani. Nyie jamani nyie, si mmesema kila kitu kimekwisha nyie?